Aliyeweka pingamizi alikuwa anaitwa Bwana Bakari Mkapa. Yeye pingamizi lake lilikuwa kwa hao watu wanne niliowataja awali pamoja na mgombea mwingine anaitwa Palina Conrad kwamba hana uzoefu na Bwana Elias Mwanjala kwamba hana uzoefu wa kutosha na anashuku wanachama wake. Mapingamizi yalisikilizwa yote na maamuzi yalikuwa kama yafuatayo. Kwenye swala la mapato na matumizi, kamati ilikubaliana na pingamizi hizo. Kwa hiyo wale waliowekewa pingamizi Bwana Tobias Lingalangala, Hussein Nyika, Samuel Lukumay wote wameenguliwa. Vile vile pamoja nayo Bwana Tobias Lingalangala pia hakuwasilisha nyaraka muhimu kwenye fomu yake, yaani maana yangu ni vyeti vya elimu yake. Pia kwenye pingamizi la Bwana Mashauri, yeye hakutokea kwenye interview, kwa hiyo hatukuhangaika naye tena. Kwenye pingamizi lingine Bwana Elias Mwanjala aliweza kuthibitisha uzoefu wake. Kama mnavyofahamu, yeye ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mbeya na pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF kupitia kanda ya Mbeya Iringa, kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha na pia ni mwanachama amethibitisha. Kwa hiyo pingamizi lile la Bwana Mwanjala tulitupa. Mgombea mwingine Palina Conrad, yeye aliwekewa pingamizi kwa yalikuwa mawili. Moja, wanasema alichana picha ya Mheshimiwa Magufuli hapa klabuni. La pili, Mheshimiwa Rais Magufuli picha yake ilichana. La pili, hana uzoefu. Sasa ili la picha hili si aliko kwenye mamlaka yetu wala sisi alituhusu sisi mambo ya soka. Kwa hiyo tulimuita Palina mwenyewe akaja akasema yeye ni mzoefu, lakini tulivyoangalia taarifa zake kwenye fomu alijaza uzoefu mdogo sana. Lakini alivyoitwa akaja na barua nyingine. Sisi tuliwaambia waje na barua ya kuthibitisha uzoefu aliouandika yeye, akaja na nyingine zaidi. Lakini pamoja na hayo pia haikutosha miaka ambayo inatakiwa. Kwa hiyo naye ameenguliwa. Sasa waliopita kwenye nafasi ya mwenyekiti kugombea, Bwana Mshindo Mbete Mshindo Msola amepita, Elias Mwanjala amepita. Makamu mwenyekiti Bwana Wilfred Mwakalebela amepita na mama Mheshimiwa Janet Zebedayo Mbene amepita. Sasa nawasomea majina ya wajumbe. Ali Sultani Hemedi Chota yeye hakupitishwa kwa sababu hakuambatanisha cheti chake. Saadi Kimji amepitishwa. Hassan Yahya Hussein amepitishwa. Dominic Albinus amepitishwa. Seko Jihadhari hakupitishwa kwa sababu hana uzoefu. Amadi Ali Islam amepitishwa. Sharif Amuru Makosa amepitishwa. Engineer Leonard Marango amepitishwa. Cyprian Musiba hakupitishwa kwa sababu hakuhudhuria usaili. Engineer Bahati Faisal Mwaseba amepitishwa. Nasoro Ali Matuzi hakupitishwa kwa sababu huyu amefungiwa na Baraza la Michezo la Taifa kutojihusisha na soka kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 2018, kwa hiyo hakupitisha. Abdalla Musa Chikawe hakupitishwa kwa sababu hakuwasilisha cheti chake. Rogers Gumbo hakupitishwa, uzoefu dogo kutosha. Rashidi Saidi Rashid wa Malintimizi hakuhudhuria usaili, kwa hiyo hakupitishwa. Elias Mkumbo hakupitishwa sababu ya uzoefu. Suma Mwaitenda amepitishwa. Seif Hassan Seif yeye hajapitishwa sababu hakuambatanisha nyaraka muhimu mpaka kadi. Na Haruna Hussein Batenga Yeye amepitishwa. Kwa hiyo hayo ndio majina yaliyopitishwa na tutayabandika pale kwenye mbao za matangazo.